Bana, wamadha sahii wamegeuza kutumia watoi ka biashara, wameanza kutumia watoi ka biashara.
Unajua life sasa imekuwa hard msee.
Sasa weekend ikafika hapo, akaita dem sleepover, kutulia na yeye ni saa tu hivyo.
Ay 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 ay.
Saa masaa 6 hivi, masaa 6 usiku hivi. Wametulia hapo kejani ni nini? Kidogo anasikia ati mlango kuna bishwa bana.
Mother anabisha.
Inabishwa tu hivyo. Akaignore ya kwanza. Anashangaa huyu ni jirani mgani? Anambisha saa 6 usiku anataka kuharibia starehe. Kidogo kidogo anasikia sasa ile imebishwa sasa na nguvu.
Imekuwa worse sasa.
Sasa imebishwa na ile ya nguvu ile.
Na kuna sauti yote ilikuwa inatokea.
Hakuna sauti. Si akafungua mlango confirm ni nani. Kufungua tu hivi mlango, watu wakaingia ndani.
We.
Mother huo msichana, unafanya nini?
Yo msichana.
Drama ikaanza hapo. Unafanya nini na mtoto wangu? Huyu ni mtoto wa shule hapa CBC bado.
Alafu unajua vitu kama hizo, unajua ukiangalia sana zinafanywa na ma single mothers.
Yeah, hiyo na ni kweli, yeah. It's true, yeah.
Si ni kweli? Juu ma single mothers sasa ni wengi mtaani, unapata hakuna job.
Yeah.
Mother kona bills pale, kuna mahawa anafai kulipa, kuna school fees anafai kulipa. Akikaa pale chini nini anafikiria? Yo, what's up guys, ni aje? Nikolo hapa hivi Creative Television. Leo pia tumewakujia na show nyingine deadly manze. Tunadai kuwafunza mtaani vile watu wanafai kukaa, si ndio? Yeah, so Kim, sijui leo wewe siku imeendaje?
Yeah, man, yeah, man. Mimi niko poa, it's your boy Kim siku zote, Creative Television. It's a new day, new episode hapo Creative Television, yeah man.
True that. Alafu bado tunawaambiaga manze, before hata uende sana story kupite pite sana manze, ama uenjoy sana, make sure umepiga subscription pale, notification bell inakuwaga ni kitu ya muhimu sana ukieka on, si ndio?
Bana, bana.
Ndio anytime tumepost video manze auachwi nyuma.
Yeah, man. Yeah.
Yeah man. So manze, leo unajua kwanza ni birthday yangu msee.
Unakuwa wa kwanza kuview hapo. Bana, niliona umepost hapo kwa mtandao hapo.
Leo manze nimeongeza 1 plus, lakini ni vile nimekuwa busy. Alafu jue leo imekuwa siku mbaya design. Kuna donga fulani pale hivyo manze amelose vitu zake, Light Industries pale Kariobangi.
Light hapo, yeah.
Kuna jamaa manze huko kumeban nini nini, na nimekuwa pale hivyo kama photographer, so imekuwa ni uchungu. Unajua mimi nime experience everything yenye imefanyika pale. So huyu jamaa mwenye kampuni pia ameungua pale ndani, though hajaungua kadedi. Ambulance imemkujia hapo hivyo ikamrush OC. So safety first manze.
Yeah, man.
Yeah, alafu unajua wale jamaa wana deal na chemical, so you can imagine vile chemical inaungua very fast.
Oh, yeah. Na hiyo light iko na history mbaya.
Hey, light.
Ma accident hufanyikanga karibu daily.
Unajua Light ni ile place yenye is a business center.
Kwanza ni kinda yeah.
Alafu unajua pale kila mtu ako na biashara yake. Alafu most unapata gani ma chemicals huwa zina processiwa pale, unaona?
Mostly zinauzwa, yeah.
So yani mistake tu yoyote tu manze inakuwa gani flat. Time jamaa shaiunguaga hapo hivyo, bado tu kampuni ya nini ya chemical tu bado ilikuwa ni chini chini, ilikuwa ni shop za chemical, wana process hizo chemicals na juu watu wanaishi.
Yeah, man.
So nini ilianza kuungua usiku, hiyo kitu iliunguaga mpaka watu waliungua huko mbaya sana.
Bana, nilisikianga hiyo story pia. Alafu Kolomike ina think hapo light sasa. Inafaa igeuze tu ikuwe tu ya hizo manufactory.
Makampuni, si ndio?
Watu wame hapo. Waende utafute maria ingine.
Ifai kuwa residential area juu unapata kuna time hata usiku bwana, unapata kuna chemical zingine inakuzuia hata kudozi.
Yeah.
So unashindwa kifua, yani inajaa, unashindwa hata kupumua.
Alafu pia makelele zukuanga hapo mingi, hata machurch ziko hapo, industry ziko hapo, hata huwezi lala usiku.
True. That's why nakwambia it's a business center. Yeah, so nchi by the way imekuwa ikimove smooth manze, lakini kuna vitu bado zinafanyika.
Yeah, man, yeah, man.
Kuna vitu zinafanyika juu nimeona ujanja ingine imetokea saa hii. Unapata wamadha manze wana hustle na watoto wao wasichana.
Bana, yeah, nimeona hiyo clip hapo TikTok hapo nikiscroll scroll kiasi.
Sijui kama umeona kitu kaa hiyo.
Bana, wamadha sahii wamegeuza kutumia watoi ka biashara, wameanza kutumia watoi ka biashara.
Unajua life sasa imekuwa hard msee. Na life unajua ikiwa hard, you have to Look for another alternative way ya kuhustle.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa unajua mother ka watoi wao pale hivyo, watoi wa shule manze, wanatuma wanakuwa, yani wanakuhunt in different ways. We kama boys pale mtaani, mama anatuma tu, mother anatuma mtoi wake, anakutumanishia mtoi wake msichana, msichana akukatie ama nini nini akufurahishe.
Yeah.
Obviously utamkatia, si ndio? So the moment utamkatia hivi aingie box nini nini, atakuwa anakudanganya, lakini wako after kitu.
Yeah. Yeah, Kolo niliona hiyo story hiyo ya huyo boy fulani hapo. Ilinikasirisha sana. Huo boy ni boy tu anafanyanga hizi ako sasa kwa kompyuta nini vitu kaa hiyo. Sasa yeye anashindaga tu mtaa pale ametulia tulia. Sasa unajua ploti pia hapo watu sasa mabadha wanaona huyu jamaa haendi kazi ni kako na masiwa.
Ni kutulia tu.
Anatulia tungo tu area. Sasa hapo kiasi kiasi wiki zinapita hivi. Madha fulani wakapiganga deal na mtoi wake, msichana wake wa shule. Mchana naye ni mali safi. Hawa watoto wa CBC hawa.
Watoi manze sasa wameiva design. Watoi vitu wanavaa kwanza manze ndio inawauza.
Sasa madha naye akatuma mtoi hapo kwa huyu jamaa. Sasa unajua huyu jamaa hakuwa anajua deal ilishapigwa huko.
Hakuwa anajua. Oh.
Yeah, sasa yeye anaona tu ni yule dem amefall in love akakuja akamkatia.
Yeye ame fall in love.
Sasa weekend ikafika hapo akaita dem sleepover kutulia na yeye ni saa tu hivyo.
Ay, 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 ay.
Sasa masaa 6 hivi, masaa 6 usiku hivi. Wametulia hapo kejani ni nini? Kidogo anasikia ati mlango kuna bishwa bana.
Mother anabisha.
Inabishwa tu hivi. Akaignore ya kwanza. Anashangaa huyu ni jirani mgani? Anambisha saa 6 usiku anataka kuharibia starehe. Kidogo kidogo anasikia sasa ile imebishwa sasa na nguvu.
Imekuwa worse sasa.
Sasa imebishwa na ile ya nguvu ile.
Na kuna sauti yote ilikuwa inatokea.
Hakuna sauti. Si akafungua mlango confirm ni nani. Kufungua tu hivi mlango, watu wakaingia ndani.
We.
Mother huo msichana, bro wake na chief.
Yo msichana. Hey, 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 hey.
Alafu hao wengine walikuwa sans, walikuwa watu wa sita.
Mapolisi.
Kijana anashangaa rada ni gani? Akasema ati huo mother akaanza story za ako wapi mtoto wangu? Msichana wangu ako wapi? Huo boy ako confused akasema rada. Juu yeye anajua ule si mtu ule ni mami. Juu huo dem pia alimwambia ati yeye ako wapi? Ako college hapo. Sasa yeye anajua ajui kama ni mtoto wa CBC nini. Man wakasearch wakasaksua hapo keja nini nini. So akaingia wakapata nikaa hayuko. Kumbe huyu boy alificha chini ya kitanda. Sasa venye hao mother anajifanya nikawa anataka kutoka, akasema acha tebu tumwangalie chini ya kitanda. Kumbe huu mokoro ule dem alitexting mokoro wake.
Ati ako chini ya kitanda.
Alimtext hapo. Labda mokoro aende chini ya kitanda akasema unafanya nini? Drama ikaanza hapo. Unafanya nini na mtoto wangu? Huyu ni mtoto wa shule hapa CBC bado. Si drama si boy akashikwa. Na ikakuwa hivyo sasa.
Lakini unajua wewe ukiwa boy pale mtaani, unajua unafai kuwa rada manze. Unafai kuwa unaangalia vile mtu unakatia.
Bana, maboy na wako fa.
Vile tu Pinches alituambia hapa juzi.
Yeah, man.
Ukiona umeona dem amekubamba unadai kumkatia, muitisha ID.
Yeah, akuja kama umaidi kwa meno bana.
Akuweka mbeba ID ama ameiuma kwa meno hivi ndio hii ID, si ndio?
Story.
Lakini unajua hiyo ni njia mbaya manze, hata kama ni kuhustle.
Bana. Yeah.
Wewe imagine we ni mama alafu mtoto wako amefanyiwa hivyo. Na imagine ukishikwa na defilement msee.
Bana, miaka 35.
Minor. Mi kuna siku unaona story umepiga hapa sahi, kuna siku hata mabeste wangu wamefanyiwa kitu kaa hiyo. Ilikuwa 20 20 20 20 2013. Hiyo ilikuwa class 7. Sawa. So hii kitu ilihappen hivi. Kuna maboy tulikuwa tunasoma nao na pia walikuwa na mabeste. Sasa hiyo siku walikuwa na shareaga nyumba.
Yeah.
Sasa ni ile si unajuaga tu hapa mtaani vile unapata mamoro share hao.
Mamori ushe, yeah.
Sasa kuna jamaa fulani alikuwa na dem na kumbe dem ni minor. Sasa hiyo siku ilikuwa Friday fulani wameenda reggae na dem ameenda reggae na mtu wake.
Mtu wa
Kumbe dem aliyepa kwao msee.
Ish.
Sasa so wameenda wamepiga sherehe, wamechapa sherehe, wamechapa sherehe, sasa wamerudi asubuhi. Ujue kuna mbogi ilibaki kwa hao kidozi. Na ule best yangu pia alikuwa kwa mbogi ilikuwa imebaki mairi kidozi.
Yeah.
So the moment hao jamaa walirudi wakajoin wale wase wenye walikuwa wanalala kwa hao. So udem kumbe kwao alikuwa ameepa. Sasa mamake kumbe alikuwa amemtafuta the whole night, alafu kuna mtu alikuwa na link mali huo dem alienda.
Unamtafuta.
So umadha alimtafutanga ikafika mahali ameambiwa huyu dem alikuja kwa mtu fulani fulani na kuaga kwa hii nyumba.
Yeah.
Sasa wale jamaa unajua walirudi wametulia, si unaelewa tu vile mtu akitoka garege unakuwa umerelax, wewe sasa umekaa mtu kudoze.
Yeah.
Kumbe ilifikaga 6. 6 kufika ule madhe akakam. Madam Toi ashaenda amechukua OB, amekuja na chief, amekuja hadi na mapolisi. Wakabisha mlango. Kubisha mlango ule boy akifungua. Hata si boy, ni boy mwingine wale wenye walikuwa wamelala.
Wale kwa medusa, eh.
Sasa nikawa walikuwa wametosheka kudozi. Yeye alikama akafungua mlango, kufungua bana mapolisi waliingia ndani. Ati oh sijui nini nini mafrakas nini wamepigwa pigwa hapo, demo si alipatikana amedozi.
Eh.
Na jamaa wote hebu niambie walishikagwa na defilement.
Eh, hapo nao mnaingianga wote.
Na kunanga ngori mbaya kama umeshikwa na maina msee.
Bana, huyu nao ndio kuanga.
Hiyo unajua haunaga kitu ya kusema.
Hapo hata huwezi jitetea. Hakuna kujitetea.
Alafu kitu mbaya bado kuja upate jajiko ni madam. Manze wewe unajua, we sasa we na mraia mnakoga mmetenganishwa. Lakini nakwanga hiyo kenye naweza sema kwa story yako. Huo madha manze fanya kitu mbaya sana.
Alafu ndo jue ni kitu imepangwa. Ule madhara akasemaje ati ndo isikuwe big deal waende kotini atoe 100.
1000.
Eh.
Sasa si unaona, I think huo madam ni kama alishajua jamaa na do.
Eh, huyo jamaa alikuwa na do.
Na the only way ya kutoanisha huyo jamaa hiyo do ni hiyo tu kumcheza.
Ilikuwa tu yeah.
Lakini hata kama manze, kama unataka do kwa mtu, tafuta the soft way. Usitumie the rough way huyu jamaa. Hujui mahali huyu jamaa anatoaga do, si ndio?
Yeah, man. Alafu pia mapolisi pia.
Unajua polisi ni mtu ana work na orders.
Unajua
Unajua akitoka pale station anajuaga kuna order inamuita na akifika pale hakuna kubembeleza, yeye anafanya kenye imemleta.
yeah, hiyo ni kweli. Mahali. Imemleta, yeah.
Wewe ndo leta ule jamaa police station. Failure to that, unajua kwanza bado kuna kuwaga na repercussions pia. Unaona?
Yeah.
Naweza hata achishwa kazi. Lakini unajua hizo ni vitu zime happen. Zimekuwa zikihappen.
Na ziko mingi, si hata hiyo moja sana.
Zina happen. Unaona hata pale tao, hata kama sio njia ya kutuma dem kwa chali, kuna njia yenye unapata wamadha wamekaa tu kwa street ama wamejificha mahali, wanatuma watoto waende ombe do, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini njia ya kutuma msichana bana. Kwa hivyo si maboy tunafai kuwa keen mbaya.
Vijana wanafaa kuwa rada sana. Kaona kati ya dema hapo kwanza wanakongarea ama dema CBC hao sijui wanaponga nini hao. Mnafaa mkwe tu rada bana.
Watoto wamekula ma GMO msee. Mtoto ni mdogo lakini vitu wako nazo msee hata si za rika yake.
Bana, mimi naambia tu maboys wanafaa kuwa rada sana.
Lakini sisi maboy child tunahangaikaga sana. Unajua boys ni mtu ana fall in love na kitu anaona, unaona?
Yeah, Kenya naona ya.
Haizi sikia ati yo nini nini na fall in love, ana fall in love na kitu anao. Na we mwenyewe ukishakuwa pale mtaani uone dem manze kuna vile anakukujia anakujia na maybe vile unamuona ana attract, utakosaje kuingia box?
Naona. Lazima tu na kichwa.
Si ndio? Na kumbe hujui unatrakiwa, wanakutrap.
Yeah. Alafu pia mamadha, bana mtumieni njia ingine ya kuget do bana. Hii pia inaumiza maboys mayouth sana. Juu sasa wewe niambia 100 Gs yote imeenda hivyo.
Manze,
Pia wasanze wanataka 30K. Ndio hiyo story ishia hapo.
Kwa hivyo ni 130.
Hiyo ni 130 yote.
Lakini walinyanyasa huyo kijana. Kitu iko ni unaona kitu yote amefanya mbaya iendagi hivyo, huwa inarudi.
Yeah, hiyo nani ukweli, yeah.
Unaona? Wewe ukiwa mother pale hivyo mtaani, umeibia mtu mwingine ama umenyanyasa mtu mwingine. Unajua kitu hata kama kuumiza, itaumiza generation yako inakaa.
Yeah, hiyo nakuanga kweli.
Kunaga kitu inaendaga hivyo soft. Si ni kweli?
Yeah.
Manze, watu tafuteni njia ya kuhustle manze. Hata kama manze maisha imekuwa hard, lazima utafute the soft way ya kuhustle, si ndio?
Yeah, man, yeah, man.
Bana. Alafu unajua vitu kama hizo, unajua ukiangalia sana zinafanywa na ma single mothers.
Yeah, hiyo nani ukweli, yeah. It's true, yeah.
Si ni kweli? Juu ma single mothers sasa ni wengi mtaani, unapata hakuna job.
Yeah.
Mother kona bills pale, kuna mahawa anafai kulipa, kuna school fees anafai kulipa. Akikaa pale chini nini anafikiria? Si ni kutafuta tu do na njia mbaya.
Tafuta tu njia ingine, yeah.
Juu huwezi niambia mother sasa anaweza amua kuwa malaya. Si ndio?
Yeah.
Ni uwizi tu. Unajua sasa pia uwizi pia ilikuja ikakuwa na style. Mnaibiwa na akili.
Hey, lakini hiyo story jo, hiyo story nayo
Ni touching manze, ni touching.
bana.
Mi nikapata msee anafanyia kijana wangu hivyo manze. Lazima toe evidence.
Lakini Kolo najua pale ifairo nayo kunanga cha ati evidence nini. Ile bora tu imepatikana, hiyo evidence is enough ya kukusukumanga ndani.
Lakini unajua hapo inafai, unajua familia ya Kino Boys inafai kufanya research sana juu kama umesema watu pia walikuwa wana communicate, wana textiana, inamaanisha hiyo ilikuwa ni deal.
Yeah.
No Boys kutoka kwa ngori pia bado ilikuwa rahisi. Si ndio?
Yeah, pia.
Manze, watu wanafai usiumize mwenzako kwa street juu pia ujui vile jamaa na hustle ama hii 100,000 anapataje, si ndio?
Yeah. Yeah, man.
Manze, sijui unaweza ambia nini wasee pale.
Mimi kwanza nabonga na mayouth kwanza. Maboys mkwe tu na rada walai. Hii story itatumiza sana. So wewe ukikatia dem pale mtaani, make sure jamaa ako na ID. Ako na bank account pia lazima uangalie sha. Unajua siku hizi nayo ni kunoma bana. So ukiniambia pia mamadha bana, mtafute tu njia ingine ya kutafuta do. Hii story ya kutumia watu wa shule hii si haiko, yeah.
Haiwezi. Manze, kwa street pale manze mnafai tu kuwa rada. Alafu hii inaenda kwa maboys. Why always us?
Bana,
Why always boys? Manze maboy wanaumia msee.
wanasemangaje, men has no rights.
Men has no right.
Wanaume wananga rights.
Why always us? So wewe ukiwa pale street manze, kuwa rada. Unajua vile do kuipata ni ngumu.
Yeah.
Angalia mtu unakatia juu unajua siku hizi mapenzi unajua ilikujaga ikakuwa ni shughuli ya biashara. Si ndio?
Yeah.
Kuna demi yote unaweza kukatia hapa hivi kwa street akose kuomba do.
Hiyo uongo.
Manze. So kenye iko ni wasee tuko keen. Patelo alishatuonyeshaga the way.
The easy way.
The easy way. Wewe usikatie mtu mwenye unajua hapo hivyo tena mtaanza kusumbuana. Mara wazazi wanakufuata, serikali inakufuata. Sasa maisha yako inakuwa tu ni yani wewe uko mafichoni.
Yeah.
Manze. So watu wakuwe tu keen manze kwa street na watu wakuwe realistic. Kutu isikupeleke mahali pa udu, mahali utahangaika, si ndio? Ya so kwenye umewatch video mpaka hapa hivi manze, tunapiganga thanks siku zote na nyi bado ndo mnafanyaga, mnapiganga motivation manze kuja hapa hivi.
Yeah, man. Yeah.
Hata kaa juzi tumekuwa na fracas hapa lakini tujai give up, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, so nyi pia endeleeni hivyo hivyo kutusupport. Alafu tell a friend to tell a friend, si ndio? Creative Television is alive.
Yeah.
We bring true stories.
Na Creative Television pia ni is home of boys. Mayouth wakitaka kubonga Creative Television.
Wewe kuja hapa hivi upige story yako, fundishe wasee.
Yeah.
Mangori zako zote uziachie hapa, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, so tunashukuru kwa wenye watch video mpaka hapa hivi. Yeah, until next time, God bless.
Jobless.